Haya mtazamaji, kule Pokot Magharibi, wanafunzi wengi wa kike katika shule za maeneo ya Pokot Magharibi hupoteza muda mwingi wakienda kutafuta maji maeneo ya mbali. Mzee wa kazi Oscar Kakayo Masega ana uhondo wa taarifa hii kuhusu zaidi ya maboma 10,000 kunufaika na mradi wa maji katika maeneo kame ili kuzuia mimba za utotoni miongoni mwa wasichana wadogo, kuimarisha elimu na kilimo katika maeneo hayo.
Maeneo mengi katika kaunti ya Pokot Magharibi ni kame, ambapo wakazi hukumbwa na uhaba wa maji. Swala hili wafanya wengi kuhamahama kutoka eneo moja hadi lingine ili kutafuta maji kwa mifugo wao pamoja na kwa matumizi ya nyumbani.
Initially, we did not have water in this environment, and we had so many challenges of water. For example, students were going outside to fetch water from the villages, and it could bring some conflict of interest because the community could complain that the school students are finishing the waters. Tangu hii project ikuje, shule haijawahi nunua mboga, so budget ya mboga ilitolewa. At the same time, hizi mboga is enough to feed these children from Monday to Monday. Excess huwa inauzwa to generate an income.
Vilevile imegunduliwa ya kwamba wanafunzi wengi hasa kwenye shule za eneo hili hupoteza muda mwingi wakienda kutafuta maji kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo adimu. Vilevile wasichana wadogo hasa wa shule hupachikwa mimba wanapoenda kutafuta maji katika maeneo ya mbali. Hata hivyo, chama cha maskauti nchini moja na washirika wengine kimeanzisha mpango wa kuchimba vidimbwi katika shule za eneo hili.
We sank a borehole, which by right now we have equipped it with solar energy, and it's being consumed by the school, this school, and also being supporting the community, the adjacent community. We have 3 water points within the community that's adjacent to this place.
When they take clean water, these other small, small waterborne diseases like typhoid and others will be eradicating.
Baadhi ya shule ambazo zimeweza kunufaika na mpango huu wa kuchimba vidimbwi vya maji ni shule ya Our Lady of Peace User pamoja na shule ya Mtakatifu Paulo Kitalakapel katika eneo bunge la Kapenguria.
West Pokot is actually arid and semi-arid, and therefore water being a source of life, source of livelihood, source of food. From now onwards, let's partner together so that we can address water shortages.
I've seen the school being able to develop and expand their nutrition garden that is serving the school.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakayo Masega.